Sababu 10 ambazo husababisha dhabihu, zaka au sadaka za mtu kukataliwa na Mungu. Sababu ya kwanza ni wakati mtu anamtolea Mungu dhabihu, sadaka au zaka ambaye sio nzuri. Na hiyo tunaweza ona mfano wa kwanza, kitabu ya Kutoka mlango wa 4 mstari wa 4 ukiteremka. Kaini alimtolea Mungu sadaka ambayo sio nzuri, Mungu akaikataa. Lakini Abili alimtolea sadaka ambayo ilikuwa nzuri kwa baadhi ya vitu vyake, wanyama wake. Alienda akachukua wanyama wale wazuri wazuri akamtolea Mungu wake, maana alijua Mungu wake anastahili kitu kizuri. Kwa hivyo wakati unatoa kitu ambacho sio kizuri, Mungu anakikataa. Jambo la pili ambalo husababisha sadaka ya mtu kukataliwa, wakati mtu unatoa pasipo upendo. Musa aliagizwa na Mungu na alieleza wana wa Israeli, wakati watu watatoa dhabihu au sadaka zao, watoe kwa moyo wa upendo. Usipotoa kwa moyo wa upendo, inakataliwa. Kitu kingine ambacho ni cha tatu husababisha sadaka za watu zikakataliwa na Mungu ni wakati watu au mtu unatoa au watu wanatoa dhabihu, sadaka au zaka zao pasipo hiari. Mtu anatoa kwa kulazimishwa, kwa kushurutishwa au kwa hofu. Mtu ametishiwa jambo fulani. Kwa mfano, usipotoa dhabihu fulani, mtu fulani atakufa. Sasa wakati mtu anatoa, anatoa sababu ya hofu, hatoi sababu ni ibada. Na hiyo unaweza ona katika Wakorintho wa pili mlango wa 9 mstari wa 6. Jambo lingine ambalo husababisha mtu sadaka au dhabihu zake zikakataliwa na Mungu, wakati mtu anatoa dhabihu, sadaka au fungu zake au sadaka, au pengine mtu anatoa kitu kwa mtu kwa sababu ya kujionyesha. The intention is to be seen. Huwa inasababisha hiyo sadaka inakataliwa na Mungu. Na hiyo ukisoma katika kitabu ya Mathayo utasikia Yesu akifundisha. Jambo lingine ambalo linasababisha sadaka ya mtu kukataliwa na Mungu ni wakati mtu anatoa dhabihu, sadaka au zaka zake akiwa amejawa na manunguniko. Kwa mfano, utamsikia mtu anasema, ninatoa na sioni faida ya kutoa, ninatoa na sioni kwa nini ninatoa, ninaanza kunungunika. Na hiyo unaweza ona in the book of Malachi chapter 3, the last chapter of Malachi, teremka. Kuna watu walikuwa wanajitoa kwa kazi ya Mungu na wakaanza kuteta, maana wanatoa na waoni faida. Na hapa ndio nataka niongeze jambo kidogo kabla hatujaenda kwa pointi nyingine. Wakati unatoa, unapaswa kuelewa giving is revelational. Kutoa ni ufunuo. Hautoi sababu unataka kutoa tu, unatoa sababu umepata ufunuo wa kutoa. Maana wakati unatoa pasipo ufunuo, ufunuo ni nini? Ufunuo, kitu cha kwanza ni mwongozo ama ni direction, divine wisdom, divine direction ya vile umeongozwa mahali unapaswa kutoa, vile unapaswa kutoa, na pia njia ambaye unapaswa kutoa hizo dhabihu, hizo zaka au hizo sadaka ili zipokelewe, na ndiposa kwako unayetoa uone result ama uone matokeo ya giving yako. Na hiyo wakati utafanya na kuzingatia, utaona wakati unatoa dhabihu, kwa mfano dhabihu fulani unatoa sababu ya kujitenganisha na jambo fulani, dhabihu sababu ya kuvunja madhabahu ama kuvunja ama kukataana na kitu fulani, utaanza kuona result ama matokeo yake. Na kuna watu wengine huwa wanatoa dhabihu sababu ya kujitenganisha na kitu fulani, alafu baadaye huyo mtu anarudi kwa ile kitu anajitenganisha nayo. Utaona inakuwa ngumu kuona matokeo. Nitakuja kufundisha kwa wingi, lakini kwa undani na kwa ukubwa na kwa urefu na kwa upana, tutaanza kuelewa the diversity of sacrifice and diversity of giving. Lakini leo nataka tu kukuonyesha kwa haraka vitu ambavyo husababisha sadaka ya mtu kukataliwa. Tuangalie kitu kingine ambaye inasababisha sadaka ya mtu kukataliwa. Jambo la sita, wakati mtu anatoa dhabihu au sadaka au zaka zake ambalo halijakamilika, liko na dosari. Maandiko yanasema katika kitabu ya Yeremia, ampaye Mungu wake ibada ambaye haijakamilika inakuwa ni laana kwake. Kwa hivyo wakati wote unatolea Mungu sadaka ambaye iko na dosari. Ndio unaona ukisoma wakati Mungu ana introduce in the book of Exodus, kutoka Exodus and Leviticus, utaona Mungu wakati ana introduce the system of sacrifice alikuwa anapeana maagizo vile sadaka inafaa kutolewa na vile inafaa kutumiwa kwa makuhani. Maana kulikuwa na vitengo tofauti ya sadaka. Kwa mfano, kuna sadaka ya shukurani, kuna sadaka ya fungu la kumi, kuna sadaka ya kuteketeza, kuna sadaka ya kuvunja maagano ama kujitenganisha na kitu fulani. Na hiyo utaangalia in the book of Deuteronomy. Nitafundisha kwa wakati mwingine. Kwa hivyo baadhi ya hizi sadaka nyingi tofauti tofauti utapata zilikuwa na mwongozo na mwelekeo tofauti tofauti. Na sasa mtu anapotoa dhabihu na hajatoa kitu ambacho ametoa kitu ambacho kiko na dosari, haijakamilika, Mungu huwa haipokei. Maana umemtolea Mungu wako vitu dhaifu. Ndio unaona kwa hiyo maandiko nimekueleza, ukisoma utaona kuhani alikuwa anachukua dhabihu na anakuwa na muda ya kuichunguza. Kama ni mnyama kondoo ameletewa, alikuwa lazima achunguze kama ni kilema, iko na ulema wowote. Kitu cha pili, lazima achunguze hiyo dhabihu kama ina kasoro yoyote. Maana mnyama yote angetolewa kama sadaka kwa madhabahu ya Mungu, ni lazima alikuwa asiwe kilema, na alikuwa awe mnyama mweupe msafi ambaye hana maraka maraka, hana madoadoa. Kumaanisha ilikuwa depiction in play. Kitu tulikuwa tunaambiwa sisi wa kizazi ya neema ama wa hii kizazi, wakati tutakuwa tunamtolea Mungu, tusimtolee Mungu kitu dhaifu au kitu ambacho hakijakamilika. Kitu kingine tunaona ambaye ni baadhi ya sababu inazuia sadaka ya mtu kupokelewa ni kwa kitabu ya Mathayo mlango wa 5 mstari wa 23. Wakati mtu unatoa sadaka na moyo wako uko na vikwazo. Kwa mfano, mtu amekwaza na ndugu yake ama dada yake, ama pengine ako na kutokusamea kwa roho yake, aliyesababisha alikosewa na mtu miaka 10, miaka 20, ama wamekosana na mtu leo asubuhi, ama wakati anataka kwenda ibada na huyo mtu anataka kwenda kutoa sadaka yake. Yesu anafundisha anasema, ili sadaka yako ipokelewe, hakikisha umeenda umetatua jambo ama shida ambayo ulikuwa naye na mtu, ndio ili moyo wako kwanza upokelewe. Maana sadaka ya kwanza ni hiyo roho inayetoa kabla haujatoa hiyo dhabihu. Kwa hivyo ukitoa sadaka ukiwa na vikwazo, uchungu, visirani, huwa inakataliwa. Ndio nasikia Yesu anasema kabla jua haijatua, enda mlete amani na ndugu yako, ndio ukitoa sadaka ipokelewe. Jambo la nane ambayo inazuia sadaka ya mtu kupokelewa, sadaka ambayo imetolewa kwa dhambi. Mtu ameenda ameua, ameiba, amenyang'anya, amedanganya watu, amefanya uzinzi ama usharati, ndio ama umalaya ama ukahaba, ndio akapata hizo fedha. Wakati anapelekea Mungu sadaka ya shukurani ama sadaka ya fungu la kumi ama sadaka yoyote, Mungu anaikataa. Na unaweza ona katika kitabu ya Deuteronomy chapter 23 verse 18, Mungu anasema sadaka ambaye mtu amefanya uzinzi ama umalaya, prostitution, na akapata hiyo fedha ama malipo, the wages ya hiyo kazi, asiilete kwa madhabahu, maana ni abomination, inakataliwa. Na pia ukiangalia kitabu ya tunaita Methali mlango wa 15 mstari wa 8, Mungu anasema hapendi sadaka za mtu muovu. Sadaka za mtu muovu ameipata kwa uovu, kwa hivyo inakataliwa. Tuangalie jambo la pili na la mwisho, wakati mtu la tisa, wakati mtu unatoa ama wakati mtu anatoa dhabihu ambaye haimgharimu huwa inakataliwa. Ndio unaona Daudi alipata hiyo ufunuo katika kitabu ya First Chronicles, utasikia chapter 21 verse 24. Daudi anaambia Arauna, siwezi nikamtolea Mungu kitu ambaye hainigharimu. Maana Arauna anamwambia wewe ni mfalme, kwa sababu unataka mchanga ama unataka ardhi, kuja nikupe hii ardhi yangu bure, sababu wewe ni mfalme. Anakataa, anasema siwezi nikatoa kitu haijanigharimu. Na hiyo ndio inakuwa baadhi ya vitu, ukitoa kitu haikugharimu, maana sadaka inafaa ikuwe something that is costly. Mungu akapenda ulimwengu akatoa sadaka ambayo ilimgharimu mwana wa pekee. Kwa hivyo wakati unatoa sadaka haijakugharimu inakataliwa. Wakati kitu kingine na cha mwisho, wakati unatoa sadaka na ufuati maagizo Ya Roho wa Mungu na ule kuhani ambaye umeongozwa inakataliwa na utaona matokeo.